Umeanza. Thank you, thank you Matrivia. Tukarusia dama. Wewe usiniletee harusi, hata mimi naweza jioa. Usinifanye nijioe saa hii, lakini wewe. Harusi ya dama sasa inahusikana na mimi na nini? Usinifanye nivae neti nijioe. Naweza jioa. Fanya kazi wewe. Enda hata hii ndio kazi ya TikTok. Bila mimi TikTok ungerauka. Official, kila mtu focus na gift. Thank you, thank you for official haraka haraka. Moderator pini hao watu wananispoil ya pombe asubuhi asubuhi. Namba ndo hiyo. Matrifia, thank you. Focus, focus. Moderator ni pini hao watu wanatuma gift. Follow, follow, follow. Hapo sasa acha nitoe kamoja, nilikuwa nimebakisha kamoja. Ururu. Aje jije nimemwaga. Nimemwaga kwa kitanda yake.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Bado. Hii ni vile nimeamka hata sijaoga uso. Si unajua TikTok ndio ya kwanza ndio uende na bado. Eli niseka nikiwa hapa. Matrifa ndio usalimie kazini zako. Mimi vile nililala hivi, nimeamka hivyo. Natoa lock kwanza. Mata Kenya nyoa makwapa, kuja uninyoe. Sio kuja uninyoe. Njia hii kuja unifurute. Guys, tap tap the screen, naomba unga kababa, kuja unifurute sosi ya matako. Utaenda harusi niende. You look handsome even when you wake up. Mi nimeamka sai hata kuenda kuoga uso. Ni Mungu tu ananipenda. Ah, hii nimeandikia dama huko congratulations, msikuje hapa kuniletea ujinga zenu. Nimesema huko congratulations ni saa maliza. Sio lazima tena hapa kwangu niendelee kusema congratulations. Kwani harusi ni ya dama ya kwanza kuolewa Amerika? Hata hapa maharusi ni mingi kila mwaka. Hey, Tonic. Sasa Steve alikuwa smart, sasa akiwa smart nichikate mguu. Sasa nikate mguu. So mtu akiwa smart, GEOFFREY achukue akate mguu. Yeah. GEOFFREY we koma matrivi ntige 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 ntige. Nginyore ya tu nginyore ya mange ya ntige ntige. You look handsome. Thank you. Thank you. Leo kabla ya siterumo kumbe uko hapa. Matrivi sitaki ujinga zako wewe. Nakupenda tu. Mbona unaona hivyo sana? Si ni asubuhi. Si sahi ni asubuhi. Si sahi ni asubuhi. Ni kuongea dakika 2. Hebu kila mtu anitumie money gani? Nataka pesa za weekend. Leo ni weekend. Amu nitumie gift na leo ni Saturday. Nitakunywa nini? Kila mtu afocus hapo.
By far by force, leo ni weekend. Leo ni weekend. TikTok mkae chini mjue vile leo nakunywa. Nikunywa maji. Hey, nilikuja machuku kunywa maji. Namba iko hapo kwa bio. Matrivia kwanza wewe weke 10,000. Lazima mkae chini mjue celebrity vile anakunywa, vile anasafiri, vile anarandi Kenya, tiketi munikatie. Yaani hakuna kulala. Thank you Matrivia, umeanza. Thank you, thank you Matrivia. Tukarusia dama. Wewe usiniletee harusi, hata mimi naweza jioa. Usinifanye nijioe saa hii, lakini wewe. Harusi ya dama sasa inahusikana na mimi na nini? Usinifanye nivae neti nijioe. Naweza jioa. Fanya kazi wewe. Enda hata hii ndio kazi ya TikTok. Bila mimi TikTok ungerauka. Official, kila mtu focus na gift. Thank you, thank you for official haraka haraka. Moderator pin hao watu wananispoil ya pombe asubuhi asubuhi. Namba ndo hiyo. Matrifia, thank you. Focus, focus. Moderator ni pini hao watu wanatuma gift. Follow, follow, follow. Hapo sasa acha nitoe kamoja, nilikuwa nimebakisha kamoja. Ururu. Aje jije nimemwaga. Nimemwaga kwa kitanda yake. Ururu. Haki shati yangu vile ni white. Ndio. Leo sasa wanataka Geoffrey afanye kazi. Sijui na nini. Asante, asante. Guten Morgen, mko wapi? Mko wapi guys? Watu wa US. Mimi msinipe pressure, pressure ya wapi? Mimi nakaa maisha tu vile dunia ilikuja. Wacha nikuambie kama hujawahi jienjoy Kenya. Ukuje upate pali kuna masherehe. Jienjoy mpaka, yani mpaka Wajerumani hawawezi kurudisha. Unajua watu wanarudishangwa Kenya? Ni wale wenye wanakanga tu kwa nyumba, kazi ni kulala, kukula pesa ya serikali. Yaani si kujienjoy Kenya. Kenya nilikuwa nakunywa chang'aa. Nimekuja pahali bia ziko. Kenya bia ni expensive, ilikuwa 200. Nimekuja pahali bia inanunuliwa shilingi. Hey, nikose kukunywa. Hey. Yaani sasa hivi mimi nakunywa bia. Mimi nilikuwa nakunywa chang'aa mbao ya dhate. Hey, sasa hapa naletewa. Yaani na mimi naexportiwa chakula kutoka Kenya. Hey, hey. Yaani mimi mboga. Thank you 2025. Thank you. Thank you. Kila mtu atume gift hapo. Mimi kuifa hata sikuwa na mimi ni kilabu nilikuwa naenda kubwa zinaitwa bar. Tule twa kijiji. Kilabu niliwahi enda Nairobi kilikuwa pale Kenya Cinema hapo juu. Na nikaenda na nikanyang'anywa nini? Kasimu kalikuwa kale ka local. Thank you 2025. Sasa mimi ni mtu naenda klabu kubwa kubwa. Hapa Ujerumani mimi naenda klabu kubwa kubwa. Surprise ni klabu kubwa, ni kama kuifa Kenya. Sasa mimi yani nina naweza bebwa na gari kubwa kubwa without kuuliza. Limousine nimenibeba mara ngapi hapa? Na kunywa, wacha nijienjoy mpaka serikali ya huku inasema, "Hey mtoto. Na pesa yenu, alafu nishakuwa celebrity." Mimi saa hii mimi ni mtu naweza meet akina Ruto. Ah, jamani Ruto ni kweli nitammeet. Hiyo nayo ni story ya ajabu. Ah, sasa mimi nitamiti Ruto aje? Sasa mimi nitamiti Ruto aje? Sasa mimi nitamiti Ruto aje? Hata mpista. Saa zingine stories zinatokeanga. Unajua sometimes Sometimes stories zinatoka kwa mdomo. Sasa saa zingine hata mtu anakuona kabisa unatudanganya haki hata wacha. Sometimes hizi stories zinatokanga na ulevi. Sometimes stories zingine. Sasa mimi nitamiti Ruto saa ngapi hata kumiti ya kina nisi. Kusema ukweli stories za ajabu ni mimi. Sometimes hiyo uongo yetu nayo itakuja kutukamata. Ni mdomo imekimbiza maneno. Sasa mi guys, mi najienjoy. I'm enjoying. Mi najienjoy. Unajua sometimes wala Geoffrey check M-Pesa. Sijapata kitu. Hakuna M-Pesa umetuma mahali. Singekuwa imeona. Hakuna kitu umetuma. Hakuna my dear. Ni mdomo imekimbiza maneno haki ukweli. Ni mdomo. Taska ni how much? Mimi nakunywanga prisi na hapa. Your mkundu ya suffered German papers not easy. Sasa wewe unaniambia papers itanisaidia na nini? Ege soneke. Enyumeye. What's papers na niko Ujerumani? Mimi naweza peleka hospitali kama mtu mwingine. Ninaweza pigia Pascal kama mtu mwingine. Ege soneke kebadilike butoke taboya. Mafi. Mimi na wewe unanifananisha. Mkundu yako umeniona nikitombwa. Taka taka hiyo usifikirie kila mtu ni kazi ni kutombwa. Watu wako na nguvu. Tukumanina. Takataka ya municipal. Mimi unafikiria mimi nimelala mtu hapa? Wasichana wangapi kwako kwa hii nyumba nikitaka kutomba? Ege sone keke bali. Wewe kuma nyeusi. Nyeusi mpaka huku kwa matako uko mweusi.
Mwachane na celebrity asubuhi.
Sone nani? Ebu tiweke big screen wewe. Tiweke hivi kando. Ona. Takataka hii, this is our company. This is my company. Mimi hata nikilala hivi watu wanaenda mingi, hata nikisafiri. Hata kama itashika sana, this is my company. Hata ukiandika email website, watu wanaenda kazini hata nikizurura. Unaona? So sio lazima my dear nikuambie kila kitu juu yangu. Unachieka kaka ka small screen hapa. Sasa nani ya huyu moderator? Moderator mgani huyu anamtoa? Mwache hapo chini. Hako na game soon. Lakini moderator, lakini wewe ni nini? Lakini setani hii gani niliweka? Ni black job? Hapana, siwezi fanya black job. Mimi ni mtu nabishana na Finanzamt. Finanzamt ndio inanipeleka mbio Germany. Wacha nikuweke hii small screen hivi. Wacha kaa hapo. Huyo ni moderator wangu mkubwa amenisaidia. Guys, mimi nakimbishana na Finanzamt na Steuerberatung. Sio kukimbishana na mdosi. Mimi hata siku kampuni yangu itakuwa kubwa, mutakuja mufanye kazi, kujeni tukunywe leo. Mimi ni yani nitakuwa mdosi wako mwenye ako nakuambia leo tuende out. Mimi si ati nitakuwa kama hawa wadosi wa Jerumani. Mimi nitakwambia leo kuja kwangu tukunywe. Mimi sasa mimi ni wapi? Mimi ni mtu najua kitu nafanya. Sasa nakunywa, sasa nasafiri. Alafu mimi ni celebrity. Alafu nataka nione Bürgermeister wa start yenye nimefungua biashara. Nataka ni meet. Nimeandika emails. Nimeandika emails za huko. Niliandikia Bürgermeister kumwambia nimesafa Germany ndio nikafungua hii biashara waweze kuni support through. Angalia emails niliandika.
Nani mimi na msinionange hivyo. I try my best. I tried. Hawajanijibu. So lazima niongojee. Naongojea. Naongojea hawajanijibu. Hawajanijibu email. Hey, kuna mtu amenitumia 410. Thank you so much my darling. Jacqueline, asante mwana mto. Wangale modo waito ajo bakai. Yaani huyu Jackie nimemwona. Thank you baby. Ebu guys follow huyu Jackie, wacha nimpin. Ebu follow my dear. Wewe toka nimpini mtu. Si upini mtu hapo. Thank you, thank you. Guys, follow. Asante Yesu. Ati ni mimi. Takataka hii unaandika hapo ni mimi na ni huyu. Si nimeona jina yake. Haina shida, mimi hata mtu wako Kenya ananisupport. Wewe ni Mukuru kwa Njenga, mimi nikuwe Mukuru kwa Njenga. Aki wacha niende ninyambe huko, nisinyambe kwa hii TikTok. Sometimes hii pombe nayo unanyamba. Wacha niende ninyambe kwa choo yake. Nikuwe ni heshima kidogo guys. Guys, wacha niende ninyambe huko. Aki nisinyambe. Sometimes nikuwe na respect. Wacha nikuwe na respect ya. Karibu ninyambe huko TikTok. Unajua ni respect. Machoni nibike sama nichukue mwendangu nasikiliza mwenda. Sometimes unaweza enda unyambe upate ukipupu, unaweza kunyamba upate unakojoa. Nimeenda kunyamba nikapata makojoa inatoka. Yeah. Sometimes mtu unaweza jinyambia ujipate umejikojolea. So it's good you go to toilet unakaa. Yeah, unaenda kwa choo unakaa, unajiheshimu, kirespect. Unajua ni kirespect ni kizuri. Yuza rafrasi munyambo. Akili. It's normal guys. Guys, wacha niwaambie. Guys, mi sahi wacha niwaambie check M-Pesa. Wacha sahi niwaambie hakuna mtu ametuma M-Pesa. Wewe unaniambia check M-Pesa. Mtu alituma M-Pesa. Mnachaibisha wenyewe alafu mnaanza kusema mmechaibisha. Mtoto amelia vibaya kusema ukweli, nani amenistua hata mimi. Kwani mtoto wa Samiri? Ha? Amenistua, sijawahi sikia mtoto akitoa sauti ka hiyo. Unajua amenipigia akiona ni vizuri. Thank you Jackie guys.
Thank you Jackie.
Hebu kila mtu anigift hapo kwanza.
Uliumia, gari ilikugonga?
Sio gari, gari ilikuwa inapita Muamerika ako. Nilikuwa naelezea by the way story, si ndio? Check M-Pesa.
Eh.
Yao wananidanganya. Kuna mtu
Watu 300 mfollow Geoffrey afike 30,000. Amebakisha watu 300 pekee.
sasa ni cheki shilingi 2 kusema ukweli na wewe koma. Sasa jana nilikuwa nimefura hii side but hakuna mtu aliona vizuri. Nimeshinda hapa TikTok, hakuna mtu aliuliza kwa nini Geoffrey umefura side moja. Gari ilikuwa inapita. Mwamerika mweusi sasa, si unajua wale wameenda gym.
Eh.
Kigari kikubwa. Mi kwenda kuangalia hivi nyuma. Nikaona gari inaenda pole pole, nikaa ananiangalia. Na mimi nilikuwa kamrefu kidogo. Alafu nikaenda kuangalia hivi nyuma, kwenda kurudi hivi, nikagonga ile chuma imesimama kwa barabara. Ndii! Kwai motherfucker.
Nikaanguka chini, Daisy wakasema woi, nikaona kisungusungu, yaani kuangalia nyuma mwanaume.
Pole.
Nikwenda kugeuka hivi chuma ikaninyorosa hapa. Wacha nianze kulia hapo kai mpaka wazungu wakaniambia, oh yeah, you okay. Mgeni alikuwa amekuja.
Pole. Sasa unazubaa na mwanaume wa wenyewe na wewe Geoffrey.
Haki niliumia, unaona hata bado sijarudisha hapa iligongwa hivi.
Hapo iko Mbona unazubalia mwanaume wa wenyewe?
Ilikuwa nimeangalia hivi nyuma haki. Sio ndo hata Daisy akikuja, haki huyu mtu ananisumbua, kwani ananipigia pigia? Gideon, wacha nirudi nyuma ni mblock kwanza. Kwani ananipigia pigia simu?
Achana, usimu block. Sasa utuangushe watu 1.4. Ah, hii juu ya mtu mmoja. Oh God, baby. Guys, hebu mfollow Geoffrey hawa watu 300. Afike 30,000 followers. Watu 300 mfollow Geoffrey hapo. Follow Geoffrey watu 300 afike 30,000.
Wapi? Sorry, anasema ametuma 5K. 5K umetuma wapi? Ni 50 bob. Thank you Stacy. 5K umetuma wapi?
Investor wapi sure, hebu tuma tukumention.
Lakini kwa nini mnapenda kudanganya? Hai, unipe tena unipeleke mbio. Ni kama ule unapewa na utolewe suruali urarue yote.
Oh my God.
Hiyo message chukua, tumia 456. Take back. Mnataka kunipea na mnikule kichwa.
Ati umesema ni kama mwenye anapewa na rarua mpaka suruali.
Ni vile walinitoa suruali last month, si ndio walinitoa suruali. Walinitoa suruali, sikujua nani alinitoa.
Ni kali.
Si walinitoa suruali, nilikuwa mlevi. But mimi nashuku.
Au kujua mwenye alikutoa?
Si nilikuja kuambiwa ni kumbe ni Steve alinitoa suruali, si niliambiwa.
Si Kuki, si nilisikia ni Kuki Geoffrey.
Hapana, ni Steve na wewe. Alikuwa ananiambia niende kukojoa. Unajua mimi ningekojoa kwa kitanda. So akanitoa akaniambia enda nikojoe. Ati kumbe nilitoka kutoka kukojoa nikalala. Hawakunirepu, ningesikia uchungu asubuhi. Sikusikia kitu. Kuna mwenye amenitumia 600, ni nani? Sasa kila
Jacqueline ametuma 600.
ni yeye. By the way, yule Jackie. Mwenye aliniwekea wa kwanza ako hapo kwa guest.
Acha nimpandishe.
Ona Keira kinasema ni mimi, mtu anasema ni mimi. Wewe ni wewe, wewe mwenye umekopa unga hata hujalipa this week. Ni wewe na umekopa unga kwa Mary. Ule mama duka hapo jirani yako na hujalipa. Thank you Susan yaki, Mungu akubariki.
Sasa Geoffrey,
Dani Ndegwa ni nani?
sasa
Poa. Ni nani huyu?
sai ni Jackie anaongea. Umefurahi?
Hapa si kuna mtu ameniwekea pesa mingi.
At least imekuwa Christmas.
Guys,
Unaona sasa umeanza kupata nyingi.
Gideon, ni huyu. Nishajua.
Geoffrey,
Nishajua ni nani.
Geoffrey uko na furaha.
Chamne, acha nichukue spika yangu.
Geoffrey,
Hey, welcome. Nishajua ni nani.
Kwani apenda
Kwani nani amewekea Geoffrey pesa mingi hivyo ametuonyesha mapaja?
Geoffrey, hebu angalia 1,000 kama imeingia. Kuna mtu anaitwa Akadias anasema ameweka 1,000. Guys, Geoffrey amewaambia niko na match. Munifollow, amewaambia.
Kumbe ni Jackie alikuwa ameshikilia nyota ya Geoffrey.
Ni yeye ameachilia, si unaona ametuma ya kwanza na akatuma ya pili.
Gideon.
Yes.
Gideon.
Naona Geoffrey
Yes, Jack.
Habari
amewekewa pesa hata
Nakwanga na
zenu.
amesahau ako live.
Kismat. Nilijua nikimtumia kuna wengine watamtumia mob. Nakuwa mtu wa Kismat.
Ah, hapo sasa ubarikiwe sana.
Kismat naye anabebananga nayo kila mahali.
guys, follow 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 watu wangu.
Geoffrey,
Aki wameni surprise.
Wewe Akadias koma.
Mi sasa napendanga hivi. Sasa hii ndio inanifanya inanitia moyo kwa TikTok. Sio hizi vitu zingine. Mimi msinipee stress yake.
Jackie amesema ako na kismat.
Si tuambie umetumia ngapi?
Guys, follow follow hawa watu wangu hapa. Hii siwezi waambia, it's my private this.
Geoffrey, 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 kuna mtu ameniuliza niko na match lini, ni mjibu hapa.
Geoffrey.
Si unamwambia vitu.
Haya, Gathoni, niko na match on November 7th 10 p.m. Kenyan time. Mwezi moja from now. 7th November.
Sasa kale kasichana kalinitumia 50 bob.
Oh.
At least umefanya vizuri kureverse, ndio ona kamereverse. Umefanya vizuri kureverse, nikaekewa 10,000. Unaona si ni Mungu?
Guy,
Oh, Geoffrey anasikia vizuri huyu.
Kamechukua 50 bob nikaekewa 10,000.
10,000.
I love this. Kamepigia Safaricom, si unaona reverse nikaekewa 10,000. Yes, congratulations.
Ukapata 10K.
Of course.
Kama uko TZ unaweza tuma pesa?
He said
Tuma na send ninio. Hebu uko
Hmm?
unatuma na ile kitu inaitwa
na M-Pesa app?
Ah, niko na Airtel app.
unaweka namba,
Ah, uko unatumia Airtel?
unaenda unaweka nini? Najua unawekanga sijui wanaitanga acha huko Tanzania unaweka hivi na hivi. Mi hata sielewi. Hebu uliza Samia haki, mimi sometimes mnanitia.
Kama mtu anaweza nielekeza.
Hebu hauna M-Pesa app nani Princess?
Sasa
Nina Airtel.
Tanzania kuna vile wanafinyanga, sijawahi jua.
Mimi sijui. Kazi namba.
Unaenda kwa hiyo app ya Airtel unafinya 254 inakuonyesha sijui kai tutaweza Google.
Geoffrey,
Nani ako Tanzania mwingine aki?
Mimi niko Tanzania.
mimi niko Tanzania.
Ah ah, Chelimu.
Geoffrey nakufuatilia sana na kukubali. Napenda venye unafanya vitu vyako crazy crazy.
Kuna ule best yangu alikuanga anakaanga kwa ofisi Mtanzania. Ni wewe ama?
Si mimi Princess,
Sio wewe, kuna huyo demu alikuwa best yangu sijui aliendanga wapi.
Comment section nani anajua kutuma pesa kutoka Tanzania na Airtel kupandishe?
nitakuwa ni mimi Geoffrey.
Si mimi najua.
Ndo huyu ako hapa juu SK.
Ah, Chelimo anajua.
Hebu nitumie thao nikutumie 5K nione kama itaingia.
Chelimo nikitumia thao nitumia 5K.
Sinataka Geoffrey anitumie thao moja hata.
Oh oh. Oi. Princess, ona Princess.
Dan, thank you so much
Hey,
Princess.
baby.
yes.
Fanya aje?
Na mimi na US. Sasa unaona ukweli ni
Hmm?
Gift Geoffrey tu.
Mungu.
Airtel sinaona unatumia star 185.
Unaona nani? Ona, by the way guys, angalieni. Nimeachwa na takataka ya US, nimepata mtu wa US.
We.
Huyu Lucky Kisiraoni nitamficha asionekane haki, nimekuwa na respect.
Princess sikia, niko na
Wewe ufiche mtu. Wewe ufiche mtu. Geoffrey ufiche mtu wewe. Koma. Wewe huwezi ficha mtu.
Princess, unaweza nini? Unaweza tumia Geoffrey gift kama imekataa.
gift sijabai. Huwa napenda kumtumia mtu pesa kama nataka.
Princess tumia star 185 hash.
Hmm?
Unaweza tuma internationally star 185 kwa Airtel Money.
Aki sijui.
Sasa kusema ukweli, we ni mwizi, unaendelea kunitumia shilingi moja moja. We Abdara,
Princess, hebu
Abdalla, hapa sio Somalia.
Yes.
Metngala anasema utumie star 8 star 85 hash ama umesema
Wewe Abdalla umekuja kunikoni, lakini umeona vile nimehangaika kuomba hii pesa.
Star 185, star 185.
Yeah, Princess tumia star 185.
Ngoja nijaribu.
Star 185. Alafu utaenda
Unaona huyu Abdalla
I don't have a
option ya international
amekuja
Vodacom, I have
transfer.
hapa niipie pesa za mate.
Airtel.
So unataka kulia?
Umetena bakora ikabaibe chibesio. Umetena bango changa changa ikangora amabati ngora ngora
Kwa nini lakini mnamkwaza?
Kwani wamekuibia? Wamekuibia pesa?
Huyu anatuma tuma hiyo silingi, anataka kufinya message ingine ndio aenda aniambie finya kai. Wewe hujui vile.
Eh, basi tumia madhe.
Geoffrey ako right. Kuna wenye anafanyanga hivyo, wanakutumia 100, ukifinya hapo 10,000 inapotea.
Ukifinya mahali hivyo inaenda haki.
Geoffrey ako right.
But kama anataka kutumia madhe, si utume direct Kenya.
Aliwapeleka out jana, ataweza wapeleka mara mbili kweli?
Ah, hii siwezi watumie hivi haraka haraka, lazima niwapange. Hizi pesa nimetoa mbali.
Unapanga aje na 10K?
Ah, hii lazima niwapange bro, niwaambie hii 2,000 ifanye hivi because wale nikuwatumia mata atakula zote, hata pia babangu.
Ya ukitumiwa 100 ukicheck balance hiyo pesa inapotea. Guys, by the way, ukiwahi kuwa na
Oh wow.
Mimi naendanga na budget, lazima niwapange.
pesa na uko Kenya.
Mtoto wa sistangu apelekewe 500 kwa shule, 3,000 inunue mahindi.
Acha nikutumie 10K utulie. Wewe uko na stress sana.
Haya guys, wacha niwaexplainie. Ukiwahi kuwa sema na 5,000 kwa M-Pesa guys,
Hebu niweke nione,
Kwani kuna siku nimewahi kudanganya?
ukiwahi kuwa na 5,000 kwa M-Pesa,
au nidanganyange, si nataka kuona na wewe.
alafu mtu akupigie simu
Leo mmepika nini?
Unaona vile ametuma hiyo kitu yenye nimewaambia,
akwambie uangalie balance, usikubali.
Alidi, mmepika nini?
angalieni. Unaona ametuma hiyo kitu, ndiye ametuma shilingi.
Unaona?
Za maji.
Jo, inakuanga hivi.
Sasa inabidi niende hapa ni cancel, alafu nipigie mtu ananikontrolia Safaricom huko.
Naomba mayai mawili na maziwa.
Mi niko na mtu anafanya Safaricom.
Guys, acheni niwaambie, ukiwahi kuwa na pesa kwa M-Pesa alafu uone mtu amekutumia 100 ama 200, alafu akwambie ucheck balance, usicheck balance.
Kwani sasa hivi saa ngapi? Kumbe Kiswahili.
Once amekutumia 200, amesema amekutumia mingi, ucheck balance, pesa yote ya M-Pesa inapotea.
Wacha nipigie huyu wa Safaricom.
Hivyo ndo wanakonwa watu guys, so mkaage rada.
Unaona sasa wananitumia ni kama wao wananitaka kunikoni kusema ukweli, lakini wewe utagongwa na gari hiyo uwisi unaendelea nayo Kenya. Bado ukuje uombe watu kwa uzuri, utagongwa. Naomba usiku kanje ikushike Nairobi ukibia watu. Naomba ile gari za kanjo kesho Mosiria, simameni hapo, kamata huyo aende
Abdalla,
Hawezi block namba yako.
ndani yake, anatusumbua anatukula.
Princess ilikubali hiyo. Guys, mimi
Akibisi ninge simu nipe kura this round yake
Ni jaba.
thank you Shila Noni, thank you.
nikamate hawa wesi huko Nairobi. Kwanza kitu ya kwanza nitawajengea barabara za Nairobi zote.
Siweke pesa ya mshwari, watu wanasema weke mshwari.
Mimi sijuangi hizo vitu za mswari, msinilete na nyinyi, kwani mswari ninajua.
Hey, kukutetea ni ngumu.
Mimi nasikianga sasa niweke mswari tena kwenda kutoa huko ni kama ni kazi ngumu. Mimi sinanga hiyo kazi. Mi hata TikTok inakuchanga na finya direct inaingia direct online. Hiyo time zote. Kwa nini hao wazi wa Kenya wanatusumbua? Waisi wa Nigeria wasumbuangi. Acha niweke wimbo ya Mungu asubuhi, Mungu anikumbuke.
Guys, mimi mnifollow, niko na match November date 7.
Hata game ya Nyakwar pia tunaenda kumsupport.
Yeah.
Yako Gideon na ya Nyakwar.
Mimi kwa Nyakwari naenda kukula mdomo vile alikuja akakula mdomo.
Yeah.
Na Mali Safi utasupport Mali Safi.
Chelimo, ai mali safi sali wewe
Hapana, nitaenda kumsupport juu ya alikuja kwa guest akasema share the life, Geoffrey ako na game. Exactly that. But ya kutuma anything.
Chelimo nilikuwa kwa live mali safi akiambiwa support Geoffrey na Sandra.
Akasema hawezi kuja kwa Geoffrey na hakukuja. Sisi wote tunaenda kwa Nyakwar. Si Nyakwar alikuja akasema share share.
Mimi mimi siwezi support Mali Safi. Mali Safi nilimsupport dada
Tunaenda kwa Nyakwar basi.
Tunaenda kwa Nyakwar sisi.
yake akiwa mgonjwa.
Si ni wa Nyakwar, sisi si wa Mali Safi. Kama we ni wa Nyakwar, play, finya button hapo. Gathoni muuliza game yangu ni ya lini? Ni ya 7th November 10 PM.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.